Na tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi kituo cha matibabu ya saratani katika hospitali ya umma ya Coast General mjini Mombasa. Kituo hiki cha kutibu saratani ni cha pili kuzinduliwa hivi punde baada ya hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta. Rais Kenyatta ametangaza kuwa vituo vingine vitafunguliwa katika kaunti 4 zaidi ili kufanikisha mpango wa bima ya afya uliozinduliwa jana. Vituo hivyo vya umma vitapunguzia Wakenya gharama kupitia hazina ya bima ya afya NHIF. Elena Ura na taarifa hiyo kwa kina.
Kituo cha kutibu saratani cha hospitali ya Coast General, kaunti ya Mombasa, kitahudumia pwani nzima. Uzinduzi huu uko chini ya mradi wa afya bora kwa wote UHC uliozinduliwa jana na Rais Uhuru Kenyatta.
What you are seeing here, sir, is what happens in India, is what happens in Johns Hopkins University in the United States. But now we are not in the US, we are not in India, we are here.
Matibabu ambaye inafanywa na itafanywa katika hii center ambaye tumefungua leo is life saving treatment ambao hakuna pahali ingine, labda ufike Nairobi kuna mashini moja mbili, lakini hakuna pahali ingine, labda upelekwe India. Na kwenda India, huwezi kwenda India kama huna shilingi milioni 2 kwenda juu.
Vituo vingine vya umma vinavyotoa huduma za saratani ni chuo kikuu cha KU na hospitali ya Kenyatta katika kaunti ya Nairobi, hii ya Coast General katika kaunti ya Mombasa na hivi karibuni Nakuru, Kisumu na Nyeri.
Lakini sasa hapa utatibiwa vile utatibiwa India, na ukiwa na kadi yako utatibiwa na uende nyumbani bila kulipa hata ndururu moja.
Hakuna hospitali bora katika jimbo hili la Pwani kuliko hii ya Coast General hapa, hakuna. For the first time in our history, watu wanatoka hospitali ya kibinafsi wanakuja katika hospitali ya umma.
Waziri wa Afya amesisitiza hii ni mojawapo ya njia ya kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata matibabu ya saratani katika taasisi za umma na kwa gharama nafuu ikilinganishwa na awali wengine wangetibiwa nje ya nchi. Helen Aura, NTV.
We use the